The story time. Tunaendelea na simulizi yetu nzuri inaitwa Mzuka, na hii ni sehemu ya pili. Tuliishia pale wakati Itembe na Kiboi wakifika kijijini na watoto kuwashangilia.
Mwalimu, mwalimu, mwalimu amekuja! Ah!
Kiboi, mimi ngoja ndugu yangu niwahi nitii wito kasri, maana mfalme ameniita. Usijali Itembe, wahi kwanza, wacha mimi niwafundishe watoto, maana nikiwafundisha watoto leo hii ndio taifa la kesho. Sawa Kiboi rafiki yangu, kazi njema. Basi Itembe akaambatana na maaskari wale moja kwa moja mpaka kasri. Lakini alipofika mlangoni alishtuka kuona maiti ikitoka ndani ikiwa imeng'atwa sehemu ya shingo. Na alivyoingia ndani alimkuta baba yake mfalme, yani chifu, akibubujikwa na machozi. Baba, baba, hivi hali hii itaendelea mpaka lini? Kwa nini tuendelee kufuga vitu ambavyo hata hatuvijui mwanzo wake ni nini na mwisho wake ni nini? Baba, huna upendo na watu wako. Ona watu wanavyoteketea baba. Mwanangu, tutafanya nini mwanangu? Baba, suluhisho ipo, inabidi tuitafute. Na kama ikiendelea kama hivi baba, mimi siwezi kukubaliana na hali hii mpaka lini? Na kama ikiendelea hivi, niko lazi kabisa unifute katika kiti chako cha ufalme. Sitaki mimi haya maswala, sitaki kabisa. Nitajitoa kwenye ukoo wa kichifu. Itembe akatoka kwa hasira na kuendea katika kichumba chake. Kuna dada mmoja alikuwa akitoka kwa chifu. Ghafla mzuka ukamvamia na kumng'ata katika eneo lake la shingo. Akaanguka chini. Puu! Damu zikaanza kutapakaa pale katika sakafu, na baadaye wakaja walinzi wa kasri. Jembe, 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 ameshang'atwa na huyu. Basi wakachukua makuti na kuweza kumchoma dada yule. Lakini wakati wanarudi ndani walimuona mzuka amekaa katika kiti cha chifu. We mzuka, mzuka, mbona umekaa katika kiti cha chifu?
Ha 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 ha. Ni muda mrefu sana umepita. Nilikuwa nikiishi porini nikinywa damu za wanyama, na leo nimerudi katika kasiri yangu. Wewe unaniuliza kama nani? Tena ukiendelea kuniuliza nitakufanya kama nilivyomfanya yule dada mliyemchoma hapo nje.
Maaskari walikimbia haraka mno na kutimua mbio kwa sababu walikuwa wameogopa. Lakini pale mzuka alipokuwa amekaa, alianza kusikia watu waliokuwa wakiongelea jinsi ya ubaya wake aliokuwa akiendelea kuufanya katika kijiji kile, kwa maana ya kwamba mizuka ina uwezo wa kusikia sauti hata ikiwa ikitoka mbali sana. Akaondoka kutoka katika kitini Haraka sana. Hatujui ni wapi Mzuka ameelekea. Tukutane tena katika sehemu yetu ya tatu.